Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika walikutana kujadili kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule DRC, na yapo mambo mbalimbali ambayo walifikia katika mkutano huu ambao ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali chini ya mwenyekiti wa Rais wa Kenya William Ruto ambaye ni mwenyekiti wa EAC, pamoja na Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ambaye kwa upande wake ni mwenyekiti wa SADC, na pamoja na marais wengine saba akiwemo pia mwenyeji wao Rais Samia Suluhu Hassan na wawakilishi wa marais ambao walikuwepo. Na yapo mengi ambayo walifikia katika mkutano huu ambao ulifanyika hapa Dar es Salaam, na tutafahamu kwa kina zaidi kile ambacho kinazungumzwa kutoka kwa mchambuzi wa masuala ya diplomasia Deus Kibamba. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Lakini kabla ya hapo pia tutakukumbusha yale ambayo yalijiri katika mkutano huo ambao ulifanyika hapa Dar es Salaam.
Majeraha pamoja na maumivu ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiyo ambayo yanawaleta pamoja viongozi na wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na wale wa Afrika Mashariki. Kubwa ni kwa ajili ya kujadili na kupata mwafaka wa mzozo ambao unaendelea kule mashariki mwa Kongo ambao umegharimu maisha ya watu wengi, huku msisitizo mkubwa ukiwekwa kwamba vita hii haiwezi kumalizika na silaha pekee, bali mazungumzo ndiyo muhimu katika eneo hilo.
The Joint Summit directed the EAC and SADC Chiefs of Defense Forces to meet within 5 days and provide technical direction on
Lengo la agizo hili kwa wakuu hao wa majeshi ni kuhakikisha kwamba uhasama unakoma na maisha yanaendelea kama kawaida katika eneo hilo. Pia mkutano umeagiza kufunguliwa kwa uwanja wa Goma kuruhusu miili ya walinda amani waliokufa kusafirishwa kurejeshwa makwao.
immediate and unconditional ceasefire and cessation of hostilities.
Maazimio mengine yaliyoazimiwa katika kikao hicho ni pande husika za mgogoro huo kufanya mazungumzo ya moja kwa moja ambayo yatahusisha pia wanajeshi na wasio wanajeshi, ikiwa ni pamoja na kundi la M23, huku wakitakiwa pia kuondolewa kwa vikosi vya kigeni visivyoalikwa ndani ya DRC.
And mandated the co-chairs in consultation with the African Union to consider and appoint additional facilitators, including from other regions of Africa, to support the merge process.
Pia mkutano unaagiza kuondolewa kwa vikosi vyote visivyoalikwa katika eneo la mashariki mwa DRC na pia kuunganishwa kwa juhudi za kutafuta amani zinazofanywa kupitia Kenya na Angola, na ikiwezekana kutafutwa kwa wawezeshwaji kutoka maeneo mengine nje ya SADC na EAC.
The Joint Summit directed Luanda Nairobi process.
Awali, wakati wa ufunguzi wa mkutano huo, baadhi ya wakuu wa nchi wamezungumzia jukumu la kihistoria la viongozi wa sasa wa Afrika kumaliza kabisa mgogoro wa mashariki mwa DRC ambao umedumu kwa takriban miongo miwili.
Regional leaders.
Kama viongozi wa eneo hili, historia itatuhukumu vibaya endapo hatutatumia nafasi zetu kutafuta suluhisho la kudumu la hali ya kulegalega kwa hali ya ulinzi na usalama nchini Kongo. Huu ni wakati mwafaka wa kutumia falsafa maarufu ya busara za Kiafrika kutumika kutatua migogoro ya Afrika kwa ajili ya kuwapunguzia maumivu na mateso wananchi hawa wasio na hatia.
Impacted the well-being of innocent civilians.
We find ourselves standing face to face with a grave and protracted security, diplomatic, and humanitarian crisis in DRC, a situation that demands our immediate, collective, and sustained attention.
Huu ni wakati ambapo tumekutana uso kwa uso na mgogoro wenye changamoto za kiusalama, kidiplomasia na kibinadamu nchini DRC ambao unahitaji jicho letu la karibu na lisilopumzika kwenye kutafuta suluhisho la kudumu.
We must remain
Ni lazima tubaki kuwa wamoja kama ilivyokuwa zama zile za mapambano ya kudai uhuru wa Mwafrika kutoka kwa waliokuwa wakoloni. Kwa pamoja tunahitaji kupambana kuondoa vikwazo vyote dhidi ya ulinzi na usalama wa watu wa Kongo.
from colonialism.
Mkutano huu wa siku mbili wa wakuu wa nchi za SADC na Afrika Mashariki ambao umemalizika hapa Ikulu jijini Dar es Salaam sio mkutano wa mwisho katika kuhakikisha kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaenda kupata mwafaka wa amani, bali ipo mikutano mingine ambayo itafanyika ili kuweza kuhakikisha wananchi wanaweza kurejea katika hali ya amani kama ambavyo ilikuwa awali na kupata mustakabali na suluhu ya kudumu ya amani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, na ni miongoni mwa yale ambayo yalijiri katika mkutano huo. Karibu Deus, tuambie kwa tathmini yako kwa kile ambacho pia kiliendelea na maazimio ambayo yamefikiwa.
Nadhani kwanza nawashukuru sana kwa kunikaribisha. Mgogoro nchini Kongo umekuwa wa miaka mingi sana. Kwa hivyo Ile kwamba watu wamekutana, tena sio wawakilishi, wamekutana viongozi wakuu wa nchi ambazo zina masilahi na mgogoro ule. Nikisema zina masilahi kwenye utatuzi wa migogoro, huwa tunamaanisha sio unafaidika tu, unaweza kuwa unapata hasara kutokana na mgogoro ule. Tanzania ni mojawapo. Tanzania inapata hasara kubwa sana kwa sababu kumekuwa na kila mara kunapotokea mgogoro Burundi, Rwanda, DR Congo, Zambia, unakuta watu wengi wanabeba magodoro, wanabeba wanachokiweza, wanaingia Tanzania. Ukiwa Kibirizi pale Kigoma, wakati huu tu wa mgogoro, utaona boti zinazoingia, zinazotia nanga pale, watu vitu walivyobeba hawaonekani kama wataelekea kurudi Kalemie, kwa sababu pale bandari iliyoko ng'ambo tu ya Tanzania iliyoko upande wa Kongo ni Kalemie. Nikienda kule napata picha, mtu anayekimbia ni mtu ambaye anaweza kaokota akachukua vitu ambavyo sio vya muhimu, akaacha vitu vya muhimu, na viko vitu ambavyo havibebeki. Huwezi kubeba nyumba, huwezi kubeba ardhi. Kwa hivyo ziko nchi hapa ambazo zinapata hasara kubwa, zina maslahi makubwa kama Tanzania, lakini pia ziko nchi ambazo zinafaidika angalau kwa taarifa zilizopo hivi sasa. Sasa kwamba wote hao walifika, wale wanaotuhumu, wale wanaotuhumiwa waliweza kufika, hilo nadhani ni jambo kubwa sana. Na nilikuwa nashangaa siku za nyuma tu, migogoro ndani ya Kongo imefanyiwa mazungumzo ya muda mrefu sana, na kuna hatua kama tano kwenye utatuzi wa migogoro kwa kawaida. Hatua ya kwanza huwa ni mazungumzo ya kawaida. Hatua ya pili huwa ni mazungumzo yanayosimamiwa au kusaidiwa na msuluhishi. Hatua ya tatu, zikishindikana hizo mbili, huwa ni kupeleka mgogoro kwenye jopo la utatuzi wa mgogoro. Hiyo huwa tunaita arbitration. Ikishindikana hiyo, hatua inayofuatia kwa kweli huwa ni hatua ya kisheria, kupeleka mgogoro kwenye chombo chenye hadhi ya kimahakama. Kwa mfano, Somalia na Kenya waliwahi kupelekana ICJ. Matokeo yalikuwaje? Lakini Tanzania na Malawi kulikuwa kuna fununu, mmoja wetu sitaki kumuita nani, alitaka kwenda ICJ. Sasa hatua ya tano, kama hizi zote nyingine nne zimeshindikana, huwa watu sasa kunatokea mapigano. Sasa ni masikitiko kwamba Kongo hakuna njia iliyojaribiwa kwa mafanikio. Hatuwezi kusema mazungumzo yamefanyika kisawasawa, hamna. Na hizi hatua za usuluhishi hazijafanyika kisawasawa. Kumekuwa na mazungumzo siku za nyuma, watu wamekwenda Ethiopia, Addis, wamekwenda Sun City, wamekwenda Pretoria, wamekwenda Lusaka, lakini yale waliokuwa nakubaliana kwanza sio ya awamu hii ya uongozi. Awamu hii kwa kweli haijapiga hatua sana katika mazungumzo. Imekuwa ni kutuhumiana, Rais Tshisekedi akimtuhumu Rais Kagame, Rais Kagame naye akijaribu kujisafisha. Kuna wakati fulani Rais Kagame ameulizwa, vikosi vyako vya kijeshi, jeshi la Rwanda liko ndani ya Kongo, unasemaje?
Nikasema afahamu.
Anasema hajui. Nadhani ile alikuwa anajibu kama utani vile. Unajua mtu unaweza kumuuliza unaitwa nani, akasema nimesahau.
Lakini alijibu zaidi ya mara moja kwamba hafahamu.
Ndio nasema ni kama utani. Sasa utani wa namna hiyo nadhani unakuwa sio mzuri, kwa sababu watu wanakufa, watu wanahama, watu wanakimbia. Nadhani kule kuja Dar es Salaam ilikuwa ni muhimu sana. Hilo la kwanza. La pili ni nafasi ya Tanzania kwenye utatuzi wa migogoro katika eneo hili. Tanzania inajulikana kwamba yenyewe tu ukiacha kuwa na wasuluhishi waliobobea, lakini Tanzania pia tunaita venue, ni mahala pazuri ambapo migogoro, Tanzania ina historia ya kuweza kuwa imetoa ukumbi, sio ukumbi kama JNICC au Ikulu, lakini kama mahala ambapo watu wamewahi kuja, wanaohasimiana, wanaogombana, wakaweza kusuluhishana. Mozambiki watu wamekuja hapa wamesuluhishana.
Kabisa.
Mara ya mwisho kabisa kabisa nakumbuka Kenya waliomba kiongozi wetu mstaafu hapa ajaribu kuwasikiliza. Unakumbuka ilikuwa hatari pale Kenya.
Yeah, kabisa.
Lakini pia viongozi wawili, rais na makamu wa rais toka Sudani ya Kusini, walikuja hapa wakakutana Arusha Na makamu mwenyekiti wa CCM wakati huo Mzee Kinana.
Sahihi.
Kwa hiyo hapa
Tanzania inaaminika.
ndio penyewe. Sasa kwamba walikuja hapa ninafurahi sana, lakini la pili ni kwamba kwa kuwa wamezungumza yatosha. Nacheka kidogo, nasema yatosha kwa sababu yale waliozungumza mengine nafikiri yatapata hatua za haraka, lakini yako ambayo kwa uchambuzi wangu yatahitaji mwendelezo.
Sawa
Kama mmeona kutakuwa na mikutano mingine.
kabisa. Sasa Kibamba, umezungumzia kwenye hatua tano ambazo umezitaja. Hatua ya kwanza, mazungumzo.
Ndio.
Mazungumzo yamefanyika, jumuiya mbili zimekutana. Baada ya mazungumzo yale, SADC na EAC kukutana, kuna kipya ambacho tutarajie ambacho pengine kitapunguza kasi ya mapigano?
Nilikuwa nafikiri kwamba kunahitajika hatua tunaita follow up. Zinahitajika hatua za ziada za kufuatilia haya yaliyokubalika Dar es Salaam. Katika utatuzi wa migogoro unakatazwa, inazuiwa kuanza na mambo nyeti kabisa, yale magumu. Ukianza na mambo magumu, hayo mazungumzo yanaweza kuvunjika. Unaanza na mepesi, na niliona kabisa kwamba wameanza na mepesi, kwa maana ya kwamba wameanza kwanza kwa kukutana na kuambizana, jamani, watu wanakufa Kongo. Kwa hivyo kwa kuwa haya mepesi yameweza kuzungumzwa, hayajapata majibu. Itakuwa kwa kweli ni shida kidogo. Watu wengi hasa wachumi huwa wanataka mkutano mmoja uzae suluhu, yani kusiwe tena.
Umalize.
Sasa katika diplomasia mkutano mmoja unazaa mwingine. Of course itaisha mikutano, lakini kwamba waliozungumza Dar es Salaam yameshapata majibu, hiyo ni tutakuwa tunajidanganya. Ila yameanza kuelekeza namna ambavyo mazungumzo zaidi yatafanyika. Na niseme kabisa, mazungumzo ya kutatua mgogoro wowote huwa hayawezi kumalizwa yaanze na yamalizike na viongozi wakuu wa nchi. Hapana, lazima hapo katikati utaona kuna mikutano, mtakuwa hamuisikii sana, lakini mikutano itakuwa ni ya wataalamu. Wataalamu wa utatuzi wa migogoro, watu kama mimi ndio watakuwa wanachakata hapo katikati, afu baadaye mtaona tena wakuu wa nchi wakirudi kuja tena kukubaliana.
Ndio. Kama ambavyo unachokifanya hivi sasa, wanaotazama pengine wanaweza wakapata hii. Sasa najaribu kuangalia kitu kimoja. Niliwasikia viongozi wanachama wa SADC na EAC kwenye matamshi yao mengi yamelenga kushauri kwamba pengine wangekaa wazungumze, pengine wafanye hivi. Ni kama bado jambo wameliacha kwao. Sasa kama ushauri huu unaweza kusikilizwa, pengine wangeanza wao kumaliza kabla pengine kufikia meza ya ushauri. Pengine watu walitarajia ingepigwa hatua kubwa zaidi ya hii.
Kwa wale ambao hawajapitia sana masuala ya utatuzi wa migogoro, lakini nieleze kwamba, na ndio maana niko hapa, nieleze kwamba masuala ya utatuzi wa migogoro, mgogoro mpaka unakuwepo, kuna jambo tena sio moja. Mgogoro mmoja huwa unaweza ukawa na mambo madogo madogo 100 mpaka 150. Katika Kongo kwa mfano, wadau katika mgogoro ule, mimi nimejaribu kuorodhesha, nimejaribu mimi mwenyewe kuorodhesha, kujaribu kuona wako wangapi, wanafika 75.
Ndio.
Yaani nikimtaja Kongo ni mdau, wadau kibao, kwa sababu labda niwagusie kidogo, ndani ya Kongo yenyewe makundi yanayohasimiana, yanayopigana haliko moja wala mawili wala matatu. Kuna jeshi la Kongo ambalo linatii amri ya Mheshimiwa Rais Tshisekedi. Yako majeshi mengine, kuna vikosi vingine vya kijeshi ambavyo katika awamu iliyopita ya uongozi vilikuwa vina maelewano mazuri na serikali ya Kongo.
Ya uasi. Okay.
Lakini pia viko vikosi vingine ambavyo viliwahi kuwa na historia ya kupigana mpaka rais fulani wa Kongo, kwa mfano Rais Kabila Baba Laurent Desire aliwahi kupata msaada katika vikosi hivi vinavyopigana na vinaonekana waasi. Aliwahi kupata msaada wa kuweza kusaidiwa mpaka kuingia ikulu ya Kinshasa. Na baadaye alipokuwa anajaribu kujenga jeshi sasa la kitaifa, alisema naomba sasa nijenge jeshi la kitaifa la Kongo. Wakongomani na wanaume na wanawake wa Kongo ndio wawe jeshi la kulinda nchi. Hapo palitokea tifutifu kidogo.
Unajua Hilda Phoya, kuna kitu hapa ambacho amekizungumza Deus Kibamba
Naam.
Naam.
kuhusiana na kushauri. Hatua ambao wamefikia hawa inaonekana pia ni hatua mbaya. Yaani ni sawasawa mume na mke wapigane kiasi kwamba waumizane.
Sasa familia zinakaa kwa ajili ya kushauri na kuambia nendeni mkamalizane, muangalie namna ya kuzungumza kwa sababu nyinyi ndio wahusika wakuu. Pengine ilikuwa inahitajika hatua yenye msaada zaidi ili kuponya majeraha ama maumivu ambayo yanaendelea.
Kwa watu, mimi binafsi kabla sijasomea masuala ya diplomasia ya utatuzi wa migogoro, nilikuwa na mawazo kwamba kama kuna watu ambao wanatuhumiwa kwamba vikosi vyake viko ndani ya nchi nyingine, halafu kuna mtu mwingine anatuhumiwa kwamba vikosi vyake vimekuwa vikichukua madini, vinavuna madini ndani ya nchi jirani, basi wakikutana, ningetegemea huyu mmoja anayefanya hiyo basi awekwe keko, awekwe ndani.
Ndio.
Mambo hayaendi hivyo.
Yanaendaje?
Utatuzi wa migogoro ni masuala ya mazungumzo. Kila nchi, hakuna nchi ndogo na nchi kubwa. DR Congo pamoja na ukubwa wake, Rwanda pamoja na udogo wake kwa maana ya ardhi yake, Burundi pamoja na hali yake. Burundi ina shida ya udogo, alafu pia hali ya uchumi kidogo sio nzuri sana. Kila nchi inalindwa na msingi unaitwa uhuru wa mipaka ya nchi hiyo. Kwa kizungu kwenye utatuzi wa migogoro tunaita territorial sovereignty. Kwa hivyo wakubwa hawa kukutanishwa, watu ambao walikuwa wanarushiana maneno. Uliona Rais Kagame alikuwa kwa kweli amerusha maneno makali kwa Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika
Sorry, Afrika Kusini.
Afrika Kusini.
Kusini, na Cyril Ramaphosa naye alisema kinachofuatia tutainyuka Rwanda. Sasa maneno haya ni maneno makali, hayatakiwi kuruhusiwa kwenye diplomasia. Kwamba wamekutana wakapeana mikono, hawajamaliza jambo, halijaisha, lakini wamenong'ona mengi zaidi. Katika ile kuwakutanisha, yale ambayo tumetangaziwa nje ni sehemu tu, lakini wamenong'ona mengi zaidi. Naomba niishie hapo kwamba minong'ono wanayokuwa wamenong'ona ni mengi zaidi. Na wengine walikuwa wanasema ndio muhimu zaidi.
Inawezekana ikawa ndio iliyobeba maana zaidi. Okay.
Na wengine walikuwa wanasema Rais Kagame alikuwa pia amerushiana maneno na Rais Tshisekedi wa Kongo. Sasa wengine wakawa wanasema Rais Tshisekedi tena vipi? Mbona kama hajafika? Rais Tshisekedi amefika. Amefika kwa sababu katika hii mikutano mikubwa muhimu sana ni ushiriki. Kwa hiyo aliyetuma mwakilishi huwa amefika. Yeye huyu hata hajatuma mwakilishi pekee, ameweza kuhudhuria mkutano yeye
Amehudhuria kwa
Pengine kupeana
mwenyewe kwa
mtandao.
mikono kungekuwa na maana kwamba angefika kupeana mikono.
mtandao. Ishara ya kupeana mkono, hata ukitoa mkono kwa mtandao nayo inachukuliwa kwamba umetoa mkono.
Inakubalika. Sasa maoni yako tofauti pia kuhusiana na namna ya kutatua mgogoro.
Sawa sawa.
Ulituambia katika hatua mbalimbali hapa, ikiwemo hiyo ya mazungumzo. Nadhani mazungumzo pekee yanatosha kuleta suluhu?
Ndio sana. In fact, katika darasa langu wanafunzi wangu wanajua kwamba mimi naamini njia nne tu za utatuzi wa migogoro. Hii ya tano hii ambayo huwa ni matumizi ya nguvu. Matumizi ya nguvu huwa yako sehemu mbili. Inaweza kuwa matumizi ya nguvu kwa maana ya mapigano, kama sisi tulivyowahi kutumia nguvu kidogo kwa Uganda wakati wa Nduli Idi Amin Dada, lakini inaweza kuwa matumizi ya nguvu kwa maana ya vikwazo. Vikwazo navyo, kwa mfano, mnaweza mkaona baada ya mazungumzo marefu sana, mara mbili, mara tatu, mara nne, labda mnaona rais wa Rwanda amekaidi kuweza kufanya nini? Kuweza kutoa vikosi ambavyo viko ndani ya DR Congo. Sasa vinavyosaidia Wakongo wa upande huo wa Goma, Ituri na Kisangani, kuweza kufanya nini na Goma kuweza kupigana na serikali ya Kongo. Kwa hivyo mazungumzo huwa yanaleta suluhu sana, na mazungumzo huwa yana hatua nyingi na yenyewe tu. Nilisema hatua ya kwanza na ya pili ni mazungumzo. Hatua ya kwanza mnazungumza wenyewe, lakini sasa watu wale ambao wanarushiana maneno makali hauwezi kutegemea wakutane wazungumze wenyewe. Ni lazima wawe na watu wa kuweza kuwasuluhisha, wa kuweza kuwasikiliza.
Wengine.
Nafikiri hatua hii waliofikia ni nzuri. Ninachotamani ni kwamba wasikae muda mrefu mno kabla ya hatua ya pili na ya tatu na ya nne. Na hili nadhani kabisa kabisa wao wenyewe wanafahamu kwamba mgogoro wa Kongo ni kipaumbele kwa sasa, kwa sababu kuna watu wanakufa, kuna watu wanakimbia, kuna watu wanaugua wanashindwa kutibiwa, na ile milio tu ya risasi inasimamisha shughuli. Madereva wetu kwa mfano, madereva wetu wamekuwa wakiendesha magari toka hapa mpaka Kinshasa. Kwa wasiofahamu ramani vizuri, kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Kinshasa unakuwa umeipita Kongo yote.
Umeendesha gari umeipita Kongo yote. Sasa unaipita Kongo yote ikiwemo hiyo ambayo ina milio ya risasi inasikika kila wakati. Kwa hivyo nadhani kwamba si afya kwa uchumi wetu, kwa uchumi wa Kongo, kwa uchumi wa yeyote hapa katikati, kwamba tunakuwa na Kongo ambayo ni nchi jirani, mwanachama wa EAC, anakuwa kwenye vurugu kama ilivyo.
Mtazamo wa kwamba utatuzi pia uanzie katika mzizi ambao umesababisha yote haya, wewe unautazama vipi?
Nafikiri mtazamo huo ni mzuri ila mgumu, kwa sababu mzizi, ungeniuliza mzizi wa mgogoro wenyewe, mgogoro wa Kongo sio wa jana wala juzi. Kongo imekuwa na bahati mbaya ya kile ambacho watafiti wengine wamesema laana ya mali. Unajua unaweza kuwa na mali ikakugharimu. Sasa Kongo ina mali, Kongo ina madini, ningeyataja hapa orodha haitoshi, hatuna muda.
Badala ya kukufaidisha
Ina madini mengine ambayo hakuna ambaye anayo duniani. Lakini sasa tangu uhuru wake wa Kongo imekuwa ni kusalitiana, usaliti juu ya usaliti. Waziri mkuu wa Kongo mwanzoni kabisa Lumumba alisalitiwa na aliyekuwa rais wa wakati huo akauliwa vibaya sana. Usaliti umeendelea, mapinduzi yameendelea, majina Kongo yenyewe hili ni jina la tano. Majina yamebadilika badilika, rais akiingia huyu anabadilisha. Kwa hivyo nitaka kusema kwamba mzizi wenyewe ni mzizi ambao uko kwa mabeberu. Mabeberu yako makampuni na nchi ambazo zinachimba madini, na ni rahisi zaidi kuchimba madini kukiwa na fujo kuliko kukiwa kumetulia.
kuliko kukiwa na utulivu.
Kukiwa kumetulia utatakiwa ufanye mazungumzo, uridhiane mikataba na nchi ya Kongo ili uweze kulipa kodi ipasavyo, ununue hayo madini.
Mfuate taratibu.
Kukiwa na fujo, madini mengine labda unalipa, lakini hata unayemlipa, kwa mfano Goma hivi sasa haiko mikononi mwa serikali, Goma iko mikononi mwa waasi. Sasa kama unawalipa watu ambao ni waasi inakuwa ni shida. Lakini la pili ni kwamba kukiwa kuna fujo, madini yanayotoka yanatoka. Haya madini ambayo nayazungumza, ambayo yanatumika sana kutengeneza simu na laptop zenu hizi, yanapotoka kwenda duniani, nchi inayoongoza kwa kusafirisha madini hayo kutoka ukanda huu sio DR Congo, ni Rwanda. Na Rwanda haina chimbo hata lile moja, hata kichuguu tu cha kuchimba madini hayo haina. Ndio maana tunaposema mazungumzo, Rwanda inajitafakari mara mbili mara tatu kwamba je, mazungumzo haya yakifanikiwa itakuwa ndio mwisho wa Rwanda kuwa na utajiri huo unaotoka Goma, Ituri na Kisangani?
Sasa
Hilo ni gumu kidogo.
Deus Kibamba, moja kati ya njia ambazo uziamini ni za mapigano, na ukatoa mfano vita vya Kagera 78 mpaka 79. Tanzania iliamua kuingia kwenye vita miezi 7, wiki 3 na siku 4, na wakapata ushindi. Tafsiri yake ni kwamba wakati mwingine kumbe mapigano ama kutumia nguvu kunaweza kukakupa amani. Pengine wakati huu DRC ndio anayeathirika zaidi na vita hii, hatua ya nguvu haiwezi kuwasaidia.
Sijui, kwa sababu ukiniuliza mahala pote duniani ambapo pamewahi kutumia nguvu huwa tunasema fulani ameshinda. Lakini kwa mfano nikuulize, Tanzania ilishinda kitu gani? Utakuta mnapata ushindi wa gharama, wa damu, wa jasho. Hivi tunavyozungumza tu, walinzi wa amani pekee walioko DR Congo wanaouliwa wakiwa sio wa Kongo, wa Tanzania, wa Afrika Kusini na wa nchi zingine ni wengi, ni wengi. Sasa hata tukisema hao ni walinzi wa amani tu, tukisema sasa tuanze mapigano, huwezi kujua bana, huyo unayesema tukampige, huwezi kujua amejiandaa kiasi gani. Na nilikuwa nafikiri kwamba badala ya kufikiria akili hizi za kibabe za kufikiria kumpiga yeyote, nilikuwa nafikiri kwamba tuzuie mirija inayoendeleza mapigano kule. Niwape mfano mdogo tu.
Ndio.
Bandari kubwa inayotumika kuingiza mali na bidhaa ndani ya Kongo ni bandari ya Dar es Salaam. Sasa mimi najiuliza, na hili siwezi kujibu, nadhani siku nyingine mtawatafuta wanaohusika na masuala ya ulinzi na usalama.
Sawa sawa.
Silaha mabehewa kwa mabehewa zilizoingia zikakabidhiwa kwa M23 zimepitia wapi? Kama bandari kubwa ni hii hapa. Naweza kusema kwamba tukiweza kushughulikia vile vichochezi Vichocheo vya vita, tunaweza kutatua mgogoro ule.
Ndio. Ndio. Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Vitu vikubwa sana umevizungumza, Tanzania wamevipata.
Nashukuru sana.
Deus Kibamba, mtaalamu wa masuala ya diplomasia na utatuzi wa migogoro, tumezungumza naye hapa kwenye Morning Trumpet kufuatia mapigano yanayoendelea mashariki mwa Kongo, ambapo wakuu wa nchi wa SADC na EAC Februari 8 walikuwa hapa Dar es Salaam, Tanzania kujadili kuhusiana na hilo.